Timu ya taifa ya Argentina huenda ikakabiliwa na faini kutoka shirikisho la soka duniani FIFA baada ya wachezaji wake kuonyesha bango lenye ujumbe wa kisiasa mara baada ya kuiondoa England kwa ushindi wa mabao 2-1 katika nusu fainali ya kombe la dunia iliyochezwa kwenye uwanja wa Mercedes-Benz Atlanta pale Marekani. Baada ya filimbi ya mwisho, wachezaji wa Argentina walikusanyika katikati ya uwanja wakiwa na bango lililoandikwa Las Malvinas son Argentinas, yaani visiwa vya Falklands ni vya Argentina. Hatua hiyo imeibua mjadala mkubwa kutokana na mgogoro wa muda mrefu wa umiliki wa visiwa hivyo kati ya Argentina na Uingereza. Miongoni mwa wachezaji walioonekana wakishikilia bango hilo ni nahodha wa Tottenham Hotspur Cristian Romero, kiungo Giovanni Lo Celso pamoja na beki wa Manchester United Lisandro Martinez. Simba imethibitisha rasmi kuwa haitoendelea na wachezaji saba kwa msimu ujao wanaotarajiwa kuanza Agasti 14 msimu wa mwaka 2026 2027. Wachezaji hao ni golikipa Musa Kamara aliyekuwa ametolewa katika mfumo wa usajili msimu uliopita kutokana na kusumbuliwa na majeraha na msimu wa mwaka 2024 2025 ndiye alikuwa kinara wa kucheza mechi nyingi bila kuruhusu bao kwenye ligi kuu, yani clean sheet, ambapo alikuwa nazo 19. Mastaa wengine ambao wamekatwa ni Chamou Karaboue, Nabi Kamara na wachezaji watatu ambao msimu uliopita walitolewa kwa mkopo, Edwin Balua, Awesu Awesu kutoka Kenya Polisi, Edwin Balua ni EN Paralimni Cyprus, Joshua Mutale kutoka Al Ada FCA Saudi Arabia na Omar Omar kutoka Mashujaa FC. Lakini wakati wachezaji hao wakiachana na Simba, kuna wengine wapya ambao wamesajiliwa. Baadhi wanaotajwa ni Kelvin Nashon aliyekuwa anaichezea Pamba kwa mkopo wa kutoka Singida Black Stars na mkataba wake ulimalizika. Bakari Msimu kutoka Coastal Union anatajwa na Ramadhani Chobwedo kutoka TRA United. Hao ni baadhi. Chanzo cha ndani kinasema bado kuna wachezaji wengine wanaweza wakaachwa kama golkipa Hussein Abel. Kinachofanya wasite, bado hawajapata mzawa anayeweza kubadili nafasi yake, kipindi ambacho Yakoub Suleiman ambaye msimu wa mwaka 2024 2025 akiwa na JKT Tanzania alimaliza na clean sheet 8. Kocha anataka Yakubu aendelee kuwa sehemu ya kikosi cha Simba, lakini muda ambao atakuwa nje apatikane kipa mwingine mzawa mwenye uwezo wa juu. Awali hesabu zilikuwa kwa Yona Amos aliyejiunga na Singida Black Stars, kimefichua chanzo cha ndani ya Simba. Baada ya kudumu kwa misimu 15 mfululizo kwenye ligi kuu bara, Tanzania Prisons imeaga rasmi ligi hiyo baada ya kukubali kipigo cha jumla ya mabao 4-1 kutoka kwa Polisi Tanzania kwenye mechi ya mtoano. Licha ya Prisons kushinda bao 1-0 katika mchezo wa marudiano uliochezwa Alhamisi Julai 16, 2026 katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, haikutosha kufuta kipigo cha bao 4-0 ilichopata kwenye mchezo wa kwanza uliopigwa uwanja wa Ushirika Moshi Julai 12. Matokeo hayo yameifanya Polisi Tanzania kurejea ligi kuu bara baada ya kukaa nje kwa msimu mitatu tangu iliposhuka daraja mwishoni mwa msimu wa mwaka 2023 2024. Inter Milan wanasuka mipango ya kumsajili beki wa pembeni wa Tottenham na England Djed Spence mwenye umri wa miaka 25 pamoja na beki wa kati wa Argentina Cristian Romero mwenye umri wa miaka 28. Liverpool wanaongoza mbio za kumsajili kiungo wa Japan Kaishu Sano kutoka Mainz na wako tayari kutoa hadi euro milioni 60 kwa ajili ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 ambaye pia anawindwa na Arsenal, Tottenham na Borussia Dortmund. Arsenal wameonyesha nia ya kumsajili beki wa Aston Villa na England Ezri Konsa mwenye umri wa miaka 26. Kipa wa Crystal Palace na Argentina Walter Benitez mwenye umri wa miaka 33 anaweza kuvunja mkataba wake na Palace ili kurejea Nice.
Liverpool wamewasiliana na Bournemouth kuhusu winga wa miaka 19 Ryan, wakilenga kumrejesha Mbrazil huyo chini ya kocha wao wa zamani Andoni Iraola. Newcastle wanaendelea na mazungumzo ya kumsajili kipa wa Brighton Carl Rushworth mwenye umri wa miaka 25 na Mwingereza mwenzake James Trafford, mlinda lango wa Manchester City mwenye umri wa miaka 23. Na Fulham wamekuwa kama Coventry na Chelsea kumfuatilia winga wa Strasbourg na Ivory Coast Mauricio Godo mwenye umri wa miaka 23. Na hizi ni habari ambazo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo. Emma anasema naona Simba kuchukua CAF. Okay, wacha tuone. Na hizi ni habari ambazo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo. Swali la leo pale YouTube limeuliza kwamba matumizi ya Yanga kutumia bilioni 10 katika kusajili wachezaji, je, itazaa ubingwa? Kura zilizopigwa bwana ni kura zilizopigwa ni kura 21, waliosema ndio ni asilimia 52, waliosema acha tuone ni asilimia 38 na waliosema hapana ni asilimia 10. Kwa hiyo wengi wanaamini bilioni 10 zilizotumika kwenye usajili klabu ya Yanga zitazaa matunda, wanaamini hivyo. Sawa sawa. Ibra anasema nipe kazi dada. Michael anasema kwani kocha wa Simba ameondoka? Kamara wamempa mkono wa asante. Okay. Elieza anasema aisee, ingekuwa wana Simba wangeacha mpira kidogo kama mwaka mmoja wajipange, maana wakienda hivi Chobwedo tayari ameshasajiliwa kwani? Michael anauliza vipi Chobwedo amemaliza? Mgeta Bwire anasema hii studio gani? Hii ni Imba Nasi Online Radio. Mgeta, jina lako mbona kama limekaa kikatoro katoro jamani, kwani uko Katoro? Fidelix anasema Fidelix Vinton aka Cuba kutoka Mtamba Mozambique anasema Yanga bingwa. Asante sana, nikushukuru sana kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja tangu pale nilipoanza kipindi hiki hadi muda huu hapa. Tayari nimekusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya leo, na hapa nimetoka kukusogezea habari za michezo na burudani. Nukuu ya leo inasema hivi: amini uwezo wako, fanya kazi kwa bidii na matokeo yatazungumza kwa niaba yako. Wengine wanakuambia fanya kazi kiasi kwamba ukienda sehemu kazi yako ndo inayokutambulisha. Ngoja nimalizie na ujumbe wake. Bashir anasema nawapata vizuri sana, asante sana. Endelea kuitegea sikio Imba Nasi Radio. 3 kamili Tadei Cosmas atakuwepo hapa kwa ajili ya habari za michezo. 5 kamili nitarejea hapa kwenye kipindi cha Mambo Leo. 7 kamili tutajiunga na DW kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. 2:30, dakika chache tu zijazo tutajiunga na RFI Swahili. Umeona nimevalia jezi yao. Tutajiunga na RFI Swahili kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. Nikusihi tu endelea kutufuatilia. Muda wote huu ulikuwa na milango. Jina ni Salome Mlai. Nakupenda sana. Nikutakia asubuhi njema, siku njema yenye baraka na fanaka tele. Kwaheri kwa sasa. Bye bye.